Sio mshindani, ni kwamba katika dabi lolote linaweza likatokea, lakini utaona kabisa wachezaji walikuwa wanacheza vizuri, wanajituma. Yale malalamiko ya zamani ya wachezaji wa Simba kwamba hawajitumi sasa hivi hayapo. Kila mchezaji anacheza kadiri ya uwezo wake, na tunamshukuru sana kocha, benchi la ufundi la Simba. Hiyo kufungwa ni hatua kwenda mbele, lakini ukweli ni kwamba hakuna aibu katika swala hilo kiasi hicho. Tunasikitika, lakini sio aibu kwamba labda hatukucheza vizuri. Wachezaji walionyesha uwezo sana, pasi zilikuwa nzuri, walikuwa wanaelewana, lakini kuna kuzidiana wakati mwingine kidogo kidogo, ndo matokeo kama yale.
Unasema hakuna aibu. Dabi ya nne sasa mfululizo bila ushindi. Lakini hakuna aibu.
Mimi nazungumza timu ya sasa iliyopo. Mimi kuhusu, na wameonyesha uwezo wa hali ya juu, na yeyote angeweza kushinda leo, na mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa pande zote mbili. Sasa kilichotokea kingeweza kutokea upande wowote. Ndio maana nasema hakuna aibu, kwa sababu mpira wakati mwingine lazima mtu afunge au ashindwe, lazima itokee. Lakini mpira hakuna aibu yoyote. Asante sana.